Poa, ni aje wakuu?
Kama kawa.
Karibuni tena.
Asante sana.
Asante.
Mnajisikiaje baada ya kushuti Oh Shit?
Faraja kwa kweli. Sijui kwa mwenzangu hapo.
Najisikia furaha yani vizuri. Yeah.
Kuna watazamaji wameweza kuona Oh Shit. Tuambie kwenye Oh Shit umecheza kama nani na wewe ni nani?
Okay. Kwa majina naitwa Bosco Lupenza. Ni mwigizaji kimaisha ya kawaida na nafanya shughuli zingine.
Kwa majina naitwa Tekla Adolf, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha UDSM. Pia ni mwigizaji na dancer.
So tuambie, unamwonaje Kelvin?
Kwanza nimeshukuru sana kupewa Kelvin yani. Kwenye maisha yangu wote kwenye uigizaji sijawahi kukutana na character kama Kelvin. Kelvin kama alivyo ni kijana yule muoga, anashindwa kumapproach mwanamke ampendaye au anayemtamani, unaona? Kana kwamba yani anapata fursa zote lakini anashindwa kuzitumia. Ndipo paka pale rafiki yake Derek anamshawishi kutafuta njia ya pili ambavyo kidunia ndo tunavyofanyaga hivyo, kwa kushtua pombe mbili tatu. Yeah, kwa hiyo nilimpenda Kelvin kwa sababu ni mtu ambaye kusema kweli duniani wapo, au sio? Lakini hatuwezi kuwaonesha upande wao kwamba kwa nini wanakuwa na ule uoga na huo uoga wanasolve vipi katika maisha yao, sijui unanielewa. So nilimpenda sana kupewa yule Kelvin na namshukuru Mungu kwa 90% niliweza kumcheza vizuri bana.
Tekla, tuambie kuhusu Catherine.
Catherine ni mdada fulani hivi. Kwanza ni slay queen. Watu wanaelewa hayo maneno, watu wa sasa. Sorry kwa hili neno, lakini she is a kwamba huyu dada, yani yeye kwanza ndo anamcontrol mwanaume ambaye ndo muoga. Alafu pia mambo mengi anajua yani hayo mambo sana. Kwa kile kipande watu wakikiangalia ni wanaweza wakamsoma huyu dada, kwa hivyo mjanja mjanja hivi. Alafu mimi yani kuigiza kama Catherine, mara ya kwanza niliona kama haitakuwa ngumu kivile, sijui kwa nini, ila I am not. I am not. Sio kwamba nasema I am.
Mtaalamu inaonekana.
Sio kwamba nasema I am, ila ni hivyo, sikuogopa ni kuwa yeye, sikuogopa.
Yeah.
And kitu kizuri kabisa nilipenda kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuigiza kama mzimu, mtu ambaye ameshafariki, alafu nikaigiza kama amefufuka tena. Yaani nilifurahi kwa sababu, yeah, cause nishai kuulizwa kwenye interview moja kwamba ushawahi kuigiza kama jini, unaweza kuigiza kama jini?
Hatari sana. Yeah.
Cheka kidogo. Alinitest kwa kucheka, lakini ingawa kwenye hii short film yetu hatukucheka, ila nilifurahi kuigiza kama ghost hivyo.
Naam.
Na ni filamu yako ngapi kucheza fupi, na ushacheza filamu ngapi ndefu?
Hii ni ya kwanza short film, na pia feature film nime shoot moja, nimeigiza moja ambayo inaitwa Still Okay to Date.
Kwa hiyo wewe ni mpya kabisa kwenye uigizaji.
Mimi mpya, ila naonekana kama mbobevu.
Karakta leo pia inaonekana ilipatia vizuri.
Ukiambiwa urudie kushuti filamu, ni kitu gani cha tofauti ungefanya kwa mhusika wako Bosco?
Nilikuwa napata ugumu muda mwingine, nilikuwa nacheza kama Bosco lakini kwa asilimia kubwa kama Kelvin. Sasa kama mwigizaji yule professional nguli, lazima uhakikishe unamchezea karakta yako 100%. Sijui unanielewa yani. Yaani wanaosomea uigizaji watakwambia, yani unaweka maisha yako ya kila siku pembeni. Yaani unaishi yale maisha ulioandikiwa na mwandishi na director anavyokuambia, kwa sababu lazima ulete ile picha ambayo mtazamaji atabidi aione, au sio? Kwa sababu pale unaenda kuportray kitu cha maisha kila siku.
Na Tekla, ukiambiwa yani ndo unatakiwa tu, okay, tunarudia hii filamu kushuti, unadhani kitu gani ambacho ungefanya kwa Catherine ambacho ungekifanya vizuri zaidi, ungeboresha kitu gani?
Ambacho ningeboresha, ingawa pale najiona kama nimejitahidi sana. Unaona? Kile ambacho ningeboresha mimi kama mimi ambacho sikukifanya. Yaani ningehakikisha niwatishe watu pale nilivyokuwa ghost, nilivyokuwa mzimu, niwatishe watu.
Watishe watu, watisheje watu?
Kwanza mimi ningetoka kwenye ghost pale nitishe, niwe yani niwe, sijui umenielewa?
Usifanye hivyo, watoto walala usiku.
Uwe na makeup, madamu damu, manini.
I wanted to be like horror. Yes.
Alafu niongee, nisiongee kama vile alivyokuwa anaongea zamani. Ehe. Mpaka nimfanye Kelvin aogope. Aogope zaidi, yani asiweze kuongea na mimi pale akiwa amekaa.
Haikutosha inaonekana. Eh, bana.
Tekla, tuambie scene gani ilikuwa ngumu sana kwenye Oh Shit.
Scene iliyokuwa ngumu, yani sio ngumu, ila ilikuwa kidogo ngumu. Ni ile part ambayo tumelewa, mimi na Kelvin wangu tumelewa, ile ikalewa sana. Then mimi kama nampeleka chumbani. Sasa kitu kinachoendelea hapo mpaka kabla sijafa. Yaani ile sehemu ndio ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu I should dance, sexy, nini nivue, like tunaenda kabisa kwenye mambo mengine. Yaani ile sehemu ilikuwa kidogo ngumu kwangu. Si unajua watu wengi behind the camera.
Ila mbona tulifanya mazoezi.
Na mazoezi, kumbuka mazoezi ni pale tunarudia tena. Tunarudia, tunarudi, tunarudia. Vua, vaa, vua. Tough kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Okay. Yeah.
Na Bosco?
Ah, mimi hicho kipande bana nilikuwa nimeelewa kama Kelvin, sijielewi.
It was nice kwanza, ila kwenye kutafuta kupanda pale udondoke. So utakiwa no.
Nianguke?
Yaani umeona sasa hivi uko tumbo limekuuma, kwa hiyo umechelewa ulikuwa unatafuta namna gani unaweza kupanda kwenye kitandani. Umeona? So ili ufanikiwe hiyo, brother, unaporushwa hivi, sawa? Like usilale tu like unanili, umeona? Kuwa na ile kama una mtako ambao unajiadjust ukae vizuri. Sawa? Kwa hiyo yeye atakuja atapanda.
Panda tuone.
Yeye atakuja atapanda.
We need vivid examples.
Then hii blouse.
Sijavua.
So nataka like ukiwa unapanda hapa ndio unaiona.
Bana, scene za chumbani nimezifanyaga, lakini ya design hii na dada Kate hapana, sijaifanyaga. Kwa hiyo hii kitu kipya sana bana. Kwa hiyo ni experience nzuri na ni experience mpya na ndo experience yangu ya kwanza, kwa sababu hata kufuatia kazi zangu zote sijaifanyaga scene ya chumbani ya design ile pale.
Kufunguliwa mkanda brother.
Kufunguliwa hatari, unavua shati, naonaga mambo kwenye movie za mambele zile.
Nasikia ilivyoitwa katu kakada kama tatu hivi kujitafuta.
Tuko vizuri, tulishafanya rehearsal. Tulishafanya rehearsal kwa sikuwa na uoga kivile, ila yeah.
Na Tekla, experience yako?
Experience yangu, yani kuigiza, yani mimi niko pale pale. Kuigiza kama mzimu. Yani I'm so happy and I want to do more and more than that. I want to be yani the future Shumileta. So, yeah, afu nataka yani hiyo ile horror fulani hivi kwa sababu mimi napenda horror movies.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo experience yangu kuigiza kama ghost, yani ni experience nzuri sana, na hata kama yani ni movie yangu ya short film ya kwanza kucheza, yani nimefeel, yani I'm very proud of what I did. Yeah, the role I played, and I'm very proud.
Ya, kama unavyoona niko na mzimu hapa, umeamka hatari, una hema tu. Oya mwanangu, kama thriller hii mwanangu.
Alafu pia yani ile experience ya kuwa kwamba hapa ni mzimu na pale bado mwili wako uko pale on bed. Yani fantastic.
Yeah.
Basi kuna cha ziada labda unataka kuongeza?
Cha ziada ni kwamba kwangu mimi yani nashukuru sana jopo zima, crew nzima, director, producer wa Oh Shit film, short film, kwa kuweza kuniona mimi yani kama mtu ambaye ningefaa kuwa kama Catherine, kwamba nina uwezo wa kucheza kama yeye role zote zile, nashukuru.
Jamani, asanteni sana.
Shukrani sana.
Najua mna ratiba ngumu lakini mmechukua muda wenu kuja Kushuti na kufanya hii interview. Tunashukuru sana kwa kweli.
Asante.
Karibuni tena.
Asante sana.